Kwa majina naitwa Obedi Ambonisye Mwalupale, ni mkazi wa kijiji hiki cha Matema. Nimefurahi nyumba yangu inaishia ukingoni. Nimefurahi sana sana sana, ni furaha kubwa. Nawashukuru viongozi, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tulia Ackson Mwansasu, Spika wa Bunge na Rais wa Mabunge Duniani. Nawashukuru, wameniokoa na kuniweka mahali pazuri. Sasa ndoto yangu imetimia. Nimefurahi sana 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 sana, nimefurahi sana. Mungu awalinde, awabariki hawa viongozi. Nimefurahi sana. Familia yangu kwa awali ilikuwa katika maisha ya chini kabisa. Nimejitahidi kufanya jitihada mimi na mama kwamba labda tutafikia kiwango fulani, lakini ilikuwa imeshindikana. Ilishindikana kabisa kabisa, hasa tulipofikia hatua ya kuanza kusomesha watoto, ndipo mambo yakawa magumu zaidi. Wakati mwingine nilikuwa najaribu hata sio niweke harambee kwamba labda ni watu wanichangie, lakini pia harambee ilikuwa inagoma. Wakati mwingine naweza nikasema nacheka bila kujua nacheka kwa namna gani. Manake ile hofu na hofu ambayo nilikuwa nayo ambayo ilikuwa inanifanya niwe nashindwa hata kulala. Nadhani niliwahi kusema huko nyuma kwamba kuna wakati fulani nilikesha bila kulala usingizi, nikiwaza kwamba nyumba hii itaniangukia na watoto. Najisikia vizuri sana, nina amani moyoni kabisa kabisa.
Leo ni siku yetu ya 10 kuwa ndani ya wilaya ya Kyela ambapo tunamsaidia mzee Obedi Ambonisye kumjengea nyumba. Na hii ni kutokana na hali alionayo, kwa maana kwamba ni mtu mwenye ulemavu. Na ujumbe huu tulikuja nao hapa wilayani Kyela baada ya kuagizwa na kiongozi wetu ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust, lakini pia spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, baada ya kufikishiwa ombi hili la huyu mzee kwamba anaishi kwenye mazingira ambayo sio rafiki yeye pamoja na familia yake. Na mzee huyu ana mke mmoja na ana watoto wanne. Wapo wanaosoma lakini wapo ambao hawasomi kulingana na hali halisi ya maisha ambayo yeye amekuwa akiyaishi hapa wilayani Kyela kwenye kata hii ya Matema. Na tulifika wilaya ya Kyela tarehe 11 na tarehe 12 tulianza rasmi ujenzi, na leo itakuwa ni siku ya 10 toka tulipoanza ujenzi. Japo hapa katikati zipo nyakati ambazo tulikuwa tufanye ujenzi kwa sababu ya hali ya hewa, kwa maana kwamba kuna kipindi mvua zinanyesha, lakini kipindi ambacho mvua zilikuwa hazinyeshi ujenzi ulikuwa unaendelea. Na moja ya maelekezo tuliopewa ni kwamba ujenzi ulipaswa tuukamilishe ndani ya siku 14, lakini kutokana na hizi changamoto za hali ya hewa, kwa hiyo siku zitasogea kidogo kidogo mbele. Kama ambavyo mnaona kazi inaendelea na kwa spidi kubwa. Kwa tunategemea kufika mwishoni mwa mwezi huu tutakuwa tumekamilisha ujenzi huu na kuweza kumkabidhi mzee Obedi Ambonisye nyumba yake ili na yeye sasa aweze kuishi na familia yake. Na nyumba hii ina vyumba 4 vya kulala, lakini pia ina sebule, lakini pia ina choo cha ndani na ina choo cha nje. Sasa kwa nini tumefanya choo cha ndani? Ni kwa sababu ya hali alionayo. Zipo changamoto ambazo huwa anakuwa anazipitia nyakati za usiku, kitu ambacho kilitupelekea kuhakikisha kwamba tunamjengea choo ya ndani. Na hii itakuwa ni nyumba ya 18 kuijenga kupitia Tulia Trust, ambapo ndani ya mkoa wa Mbeya itakuwa ni nyumba ya 16 na nje ya mkoa wa Mbeya tumejenga nyumba 2. Kwa hiyo tunategemea kufanya hivyo mwezi huu mwishoni kuweza kumkabidhi mzee Obedi Ambonisye nyumba yake ili aweze kuishi na familia yake.
Tunawashukuru sana viongozi mliokuja Watulia Kwa mzee wetu ambaye ni kaka yangu Obedi. Hata sisi majirani tulikuwa tunamuonea huruma kwa sababu alikuwa anapata shida sana. Sana, alikuwa anapata shida, ila kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kwamba tutamsaidia. Nyumba yake jinsi alivyojenga mpaka akashindwa kuimalizia. Tunawashukuru sana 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 sana, hatuna mengi ya kuongea.
Lakini shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa kupitia Tulia Trust ambao wako chini ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo letu la Mbeya na spika wa mabunge yote duniani, ambayo wameendelea kufanya kazi kubwa sana katika ujenzi wa nyumba hii. Kiukweli spidi toka tumeanza majukumu haya mpaka sasa, kwa kuwa chama tumekuwa tukishirikiana na watu kutoka Tulia, wameonyesha ushirikiano mkubwa, lakini pia wameonyesha bidii ya kufanya kazi mpaka sasa. Hapa ambapo nyumba imefikia ni kwa takribani karibu siku kadhaa tu, lakini kusingekosekana na mvua mpaka sasa tungekuwa nyumba na hisi ingekuwa imefika mwisho. Kwa mimi ninawashukuru Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa upendo mkubwa, lakini namshukuru Tulia Ackson Mwansasu kwa kazi kubwa aliyoifanya chini ya vijana wake wa Tulia Trust kwa kazi kubwa, na tumeona mambo makubwa yakiendelea hapa. Kwanza ni hiyo amani mzee ambayo ameipata, lakini pia ameeleza namna ambavyo mzee kuna muda hata ukizungumza naye anaonyesha furaha afu ajui anacheka nini. Ndicho ambacho tunakiona kwa mzee wetu. Kwa mimi ninawashukuru sana sana tena sana.